Tarehe 20
Na tatu.
ndio ulianza. Mwezi gani?
Mwezi uliopita.
Mwezi wa tatu, tarehe 23. Kitu gani unakiona kwako kiko tofauti?
Yaani ndo tofauti kwamba nazidi, yani nazidi kuwa mwepesi tu kwamba yani unasikia ile vitu ambavyo vilikuwa vinakuwa vizito vizito nini na nini vinakuwa vyepesi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Uliwahi kutumia ARV? Umetumia miaka mingapi?
Nimetumia toka 2016. Mpaka sasa hivi bado natumia.
Mm-hmm. Tofauti ya ARV na tofauti ya dawa tulizokupa kwa muda huo ni ipi?
Yaani tofauti iliyopo ni kwamba
Mm.
ARV najua kwamba inafanya visinzie, si ndio? Hii hopefully kwamba inapambana navyo vinakufa, si ndio? Kwa hiyo nikikwenda kupima ARV na ambayo vimebaki na virusi 20 20. Sasa juzi nilipokuja ukaniambia kwamba vinakwenda kuisha, yani viko negative. Tunaona tofauti yenyewe iliyopo,
Nazungumzia katika mwili wako.
yaani mwili wangu.
Mm.
Sasa nashindwa kukupa jibu zuri kwa sababu ni bahati nzuri kwamba sijawa na magonjwa kwa ajili ya
Mm.
toka nilipoanza kutumia hizo.
Mm.
Ila sasa nasikia mwili kwamba umekuwa katika hali ya kawaida mwepesi.
Mm.
Hata ule uchovu uchovu nilikuwa nausikia sometimes, naona sasa hivi unaenda kadri muda unavyoenda unaenda unapungua.
Mm.
Nilikuwa najisikia mchovu sana.
Wakati unatumia ARV peke yake, na jitihada gani zilifanyika za kuondoa uchovu wale waliokuwa wanakupa ARV?
Hawakuwahi kuna nini zaidi ya ARV. Unajua kwenye nani zetu ukienda una kikohozi?
Mm.
Hapana. Najisikiaje? Una tatizo gani? Sina tatizo. Napewa nani dawa, naenda.
Mm.
Ukirudi nakuja kupima viko kiasi gani, napewa kadiri ya hivyo basi.
Mm.
Kama una complain yoyote, na complain nyingine wanasema ukipata sijui nini na nini nenda hospitali nyingine. Kwa hiyo unaweza ukasikia uchovu ukaenda kwenye hospitali ya kawaida na kusudi kwa nini nachoka, mtu anasema uzito gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo treatment zilivyokuwa.
Okay, kwa hiyo wao wanakupa dawa tu, mengineyo hayawahusu.
Mpaka also unless kama kuna complications.
Mm-hmm.
Sana sana wanachonani sana kuzuia kukohoa.
Mm.
So kama utakuwa unakohoa watakupa Septrin.
Mm.